Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutusaidia tukaweza kumaliza game yetu salama salimini. Mimi kwa majina naitwa Celesta Charles, goalkeeper handball, timu ya Kanda ya Ziwa, chuo kutoka chuo cha walimu Butimba. Game ya leo tuliocheza na wapinzani wetu wa Kaskazini, kweli game ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi, ila kutokana na ujuzi wetu na defense yetu ilikuwa vizuri, tumeweza kuwashinda wapinzani wetu kwa kuscore magoli 14-7. Asante.
Kiufupi game ilikuwa nzuri, tumepambana, lakini tumefungwa kwa range ya goli chache. Na hiyo ilikuwa ni kuna muda tulilelei, watu walikuwa tufiki kuzuia. Pia kuna muda tulisogea, pia kuna ile yani kukata tamaa mapema. Pia tumejipanga kwa game ijayo tutashinda kwa sababu score wametuacha score ndogo sana.
Game la leo ilikuwa ni kati ya kanda ya kaskazini na kanda ya ziwa wasichana. Game ilikuwa nzuri, waamuzi wamefanya fair, lakini kwa upande mwingine kidogo tulikuwa tumezidiwa kwa sababu ya mazingira ambayo tulikuwa nayo leo. Wachezaji wangu wamekuja hapa ni multipurpose, wanacheza netball, wanacheza volleyball, wanacheza basket wenyewe. Kwa hiyo wakati mpira unaanza unakuta wachezaji wengine bado walikuwa ambao nawategemea wapo kwenye magame mengine wanacheza. Kwa hiyo nisingeweza kugomea mechi, lazima niingize wachezaji wafanye. Kwa hiyo kwenye game ni ushindani, Kwa hiyo kupanga timu vizuri, kuweka wachezaji ambao wanategemea ndio kushinda kwenyewe. Sasa mimi leo nimekuwa defeated kwa sababu ya mazingira kama hayo, lakini all in all timu yangu ni nzuri, najua next time tutafanya vizuri. Mashindano haya ya UMISAVUTA hii ngazi ya taifa ni mazuri kwa sababu waamuzi wametafuta wale ambao ni professional, mambo yanakwenda vizuri, isipokuwa tu ni ratiba, kitu kidogo sana ambacho bado kiko kwenye uwezo wa viongozi, ikakaa vizuri.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.